Tunaelekea kwenye mahubiri muda wote kuanzia hivi sasa. Natumai upande wa pili mtumishi ako tayari kabisa kuweza kutupokeza neno usiku wa leo. Hivyo basi, mtumishi, karibu sana studioni.
Asante sana usiku wa leo kwa kile ambacho Mungu anakifanya mahala hapa. Nashukuru sana kwa kazi inayoendelea hapa. Asante kwa Radio Samaritan, asante kwako msikilizaji pia kuwa pale kila wakati. Asante kwa hii kazi yote. Kwa hivyo wacha nikakabidhi kipindi chetu cha Yesu Anaweza mikononi mwa Bwana tunapojiandaa kulisikiliza neno. Kwa hivyo usiku wa leo ukiwa pale unaweza mkaribisha mtu, naamini pamoja nami ninapoomba. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni mpya kila uchao. Asante kwa wema wako na fadhili zako Bwana, siku ya leo umetuleta umbali huu, tunasema asante. Asante kwa msikilizaji ambaye umemweka kwa ajili ya kupokea neno hili. Na Baba, usiku wa leo naomba ukatendee mtu muujiza, kabadilishie mtu hali, kamkomboe mtu na hata ufungue aliyefungwa na mapepo. Na Baba, uweke huru waliotekwa nyara katika jela za shetani na waliopagawa na magonjwa, Baba, wakaweze kupona. Usiku wa leo naita nguvu zako Bwana kutanda kote kufuatana na mawimbi haya, popote pale yeyote anayesikiliza, maisha yake yasisalie kuwa jinsi yalivyokuwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kama uko pale sema amen. Ninaamini Yesu ako na mpango mwema na maisha yako na kuna jambo amekusudia kulifanya. Tumekuwa tukizungumza habari ya misingi, na last Wednesday nilikuwa ninasema mtindo wako wa maisha, yani desturi na culture yako, tradition na culture yako inasema mengi sana kuhusu msingi wako. Ulivyosimama inategemea njia yako ya maisha na jinsi unavyofanya itikadi za kwenyu. Na nikasema kama unaona yoyote ya kikwenyu haiambatani na neno la Bwana, ni vyema kuiweka mbali na ukasema Mungu aende nami. Nikasema culture yetu inastahili kuwa culture ya neno la Mungu ama culture ya Biblia. Hivyo ndio Mungu alituumba na hivyo ndio anataka tuwe. Kwa hivyo haya mengine yote ni udanganyifu wa shetani, ni deception ambayo imetoka kuzimu, na ametumia mila zetu, akatumia na desturi yetu, itikadi zetu, akatumia kusudi azidi kunasa watu katika mitego yake. Lakini usiku wa leo nimekuja tena kukuzungumzia, nikakwambie kwamba ukuhani ambao unasimama ama unanena juu yako unasema mengi ama it forms or it develops your foundation. The priesthood you subscribe to, it forms or develops your foundation. Wo ukuhani ambao wewe uko chini yake unaelezea ama unajenga msingi wako katika maisha. Kwa hivyo tukiwa na kuhani, tunaye mtu wa kutusaidia kujijenga katika msimamo, katika foundation ama msingi ambayo tunastahili kusimama. Kwa hivyo kukuwa na kuhani wa kiungu ni jambo bora sana. Kukuwa na kuhani ambaye anamwamini Mungu, hatumaini vitu vingine, haamini mambo mengine, bali mambo yake na imani yake yote ameiweka kwa Mungu, ni jambo la busara. Na pia wewe uliye chini yake unapata nguvu na unakuwa umedhibitika usiyeweza kusongezwa, kwa sababu ukuhani huo unakuwa msingi katika maisha yako. What is a priest? Kuhani ni nani? It is one who officiates at the altar or performs rites of sacrifices, one who acts as a mediator between men and the divinity. Ni neno limetafsiriwa hapa ni kutoka kwa Dictionary yetu ya Oxford anasema ni yule ambaye hufanya mambo yote yanayostahili kufanyika katika madhabahu, ambaye hufanya desturi ya ile madhabahu, yule ambaye hutekeleza, anasimamia ibada katika hiyo madhabahu, yule ambaye anahakikisha ibada inatimilika, inafanyika vyema kulingana na nguvu itendayo kazi katika hiyo madhabahu. Anasema na pia ni yule ambaye ni mediator, yani husimama katikati ya waumini wa pale mahali na Mungu wa pale mahali, ya waumini wa hapo mahali na yule roho ambaye anatenda kazi katika hiyo madhabahu. Kwa hivyo kuhani ndiye anayejua vyema ni roho gani ifanyayo kazi katika madhabahu haya. Ningependa unipe sikio nieleze kwa upole ukaweze kulisikia, kwa sababu haya ni mambo yamepoteza wengi, wamepotea kwa sababu waliangukia mahali hawakujua ni nani ambaye wameanguka kwa mikono yake, na wanaishia kujipata wameabudu miungu mingine bila kujua. Wamo katika hekalu wanasema wanamwabudu Mungu, lakini yule kuhani kwa sababu ya mahali yeye huingia inasababisha hawawezi tena kumwelewa huyo Mungu, kwa sababu kuhani ni kama ndiye foundation ya hiyo madhabahu pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5 anasema, you also as a living stones are being built up a spiritual house, a holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Anasema hapa sisi ni kama mawe yaliyo hai, na jinsi tulivyo mawe yaliyo hai, sasa tunajenga nyumba ya kiroho, na ni ukuhani ambao ni mtakatifu, tukaweze kutoa dhabihu zetu zinazokubalika kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi msingi wetu ni Yesu Kristo. Kuhani wetu anastahili kuascribe ama anastahili kukua ako chini ya Yesu Kristo. Kama yuko chini ya mwingine, lazima hawa watu sasa hawaendi kwa huyo baba na hawawezi zitoa dhabihu hizo kwa Mungu aliye hai, kwa sababu ni njia ya Kristo pekee ambayo inasababisha sisi tukatoe sadaka zinazopendeza, zinazokubalika kwa Mungu aliye hai. Kwa hivyo ningependa kusema mambo kadhaa. Kazi ya priest ni kunena ama kuzungumza kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya walio kwa madhabahu, ama ananena kwa mambo yanayostahili kutendeka kwa ajili ya hii madhabahu. Kwa Kiingereza anasema the work of a priest is to speak for or to speak to. Ananenea watu ama ananena mambo watu wayatakayo, anayatamka, kwa sababu makuhani ni watu wa kutamka, ama ni watu waliopewa nafasi ambayo kazi yake kubwa ni kutamka. Ningependa nikuonyeshe kitu katika Revelation chapter 14, kwa sababu kuna aina ya makuhani watatu wanaodhihirika. Revelation chapter 2 verse 14 anasema, but I have a few things against you. Hili ni kanisa la Pergamo. Hili kanisa la Pergamo Mungu analirecommend, lakini anasema kuna mambo siyapendi munayoyafanya. Kwa hivyo nisome verse 14. Anasema, but I have a few things against you, because you have there those who hold on the doctrine of Balaam, who taught Balak to put a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed to idols and to commit sexual immorality. Huyu ametajwa hapa ni mmoja wa makuhani ambao wametajwa na hawasimamii Mungu. Kumbuka Balaam alilipwa pesa na Balak akaweze kuwalaani wana wa Israeli. Numbers 23 inasema alipoyajenga madhabahu yake 7 kwa ajili ya kulaani wana wa Israeli, Mungu akashika ulimi wake na akamsababisha kutamka baraka. Kwa nini Mungu alishika ulimi wake? Sababu Mungu kupitia kwa punda alikuwa amemuonya, hawa ni watu wangu, usiwalaani wala usiwabariki, achana nao.
Kwa sababu baraka ya watu wa Mungu inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo Balaam naye kwa kuona pesa ni nzuri, pesa zinampendeza, ndio maana ukimpata kuhani ambaye anasikiliza pesa kuliko Yesu, anaweza waingiza kwa mtaro, kwa sababu Balaam alimsikia Mungu vizuri, akamwambia kupitia kwa punda, mnyama ambaye hungetarajia atasema, lakini akajua ni Mungu ameniongelesha. Na bado kwa sababu ya malipo ya Balak akakimbia mbio kwenda kutaka kuwalaani wana wa Israeli. Alipotaka kuwalaani akapata ametamka baraka. Balaki akakasirika, akaghadhabika. Wakarudia mara ingine, akatamka baraka. Akarudia mara ingine, akasema nitawalaanije ambao Mungu amewabariki? Kwa sababu haimo laana ndani ya Yakobo, wala uchawi wala ushirikina hauwezi faulu kinyume ya Israeli. Hawawezi laanika kwa sababu wamebarikiwa na Bwana. Ndio nikatambua kumbe uchawi huo ni laana itokanayo na makuhani ambao hawajasimama upande wa Mungu, kwa sababu anasema there is no witchcraft against Jacob or divination against the house of Israel. Kwa hivyo kama hawa watu hawamtukuzi Mungu, wanaanza kutenda kazi ya Ibilisi, waweze kupigana na shetani, waweze kupigana na watu wa Mungu wakisimama upande wa shetani. Wanafanya kazi kumsaidia Ibilisi, wanatetea madhabahu yao, na msingi wa hayo madhabahu ni ulimwengu wa giza. Kwa hivyo wakitenda ibada zao wanasababisha matukio ya kichawi ama ya kishirikina yakaweze kutendeka, na neno moja linalotokana na ushirikina ama uchawi ni laana. Ukiona mtu anapenda kulaani, amesimamia madhabahu ya kichawi. Na usiku wa leo ningependa nikuonyeshe hapa ya kwamba Balaam alikuwa, wakati Balaam alishinda kwa laani wana wa Israeli, akamwambia Balak, hawa uwezani na wao, utakalolifanya wewe wasababishe watende dhambi, washurutishe ama waseduce, weza kuwaseduce kusudi watende makosa. Wakifanya dhambi watamkasirisha Mungu wao, ataachana na wao. Kwa hivyo ukiangalia Numbers 25 kuanzia verse 1 anasema, Numbers 25 kuanzia verse 1 anasema, now Israel remained in a acacia grove and the people began to commit harlotry with the women of Moab. Kumbuka hawa ni wa Moabu wenye walikuwa wanataka wawalaani. Sasa wamejua njia ya kipekee ya kuwaweza ni kutuma kahaba ama malaya ama watu waende wafanye nao usherati kusudi Mungu wao akasirike. Verse 2 anasema, they invited the people to the sacrifices of their gods and the people ate and bowed down to their gods. Mafundisho ya Balaam yakawaleta kwenye miungu yao, na hawa walipolewa divai wakainamia miungu ya Wamoabu, wakaanza kufanya usherati. Verse 20 anaendelea kusema, so Israel was joined to Baal and Peor, and the anger of the Lord was against Israel, was against the children of God. Kwa hivyo anamalizia verse 4 kwa kusema, then the Lord said to Moses, take all the leaders of the people and hang the offenders before the Lord out of the sun, that the fierce anger of the Lord may turn away from Israel. Hiki ni kitendo kilitendeka Israeli wakati walikuwa wamefika kwa nchi ya Wamoabu, wakashurutishwa kwa njia ya kichawi, wakatenda makosa mabaya. Mungu akasema viongozi wao na wasulubiwe, kwa sababu ukilitenda tendo la aina hiyo Mungu hukasirika. Kwa hivyo ningependa ujue God destroys the priest who brings something strange or a strange doctrine into his kingdom. Mtu aletaye mafundisho ama ibada zisizo zinazokubalika na Mungu, Mungu humharibu. Na mfano mwingine, mfano wa kwanza wa kuhani ni Balaam. Kuhani ni mfano wa kuhani. Balaam ni mfano wa kuhani wa kutoka kuzimu ambaye alikuja kutimiliza matakwa ya Ibilisi. Baada ya kumsikiliza Mungu, hakupenda hata kuyatenda ya Mungu. Kuna mtu wa pili wanasema ni watu wanaitwa wa Nikolai. Ukiona cha Revelation chapter 2 verse 15 anasema, thus you also have those who hold on the doctrine of the Nicolaitans, which thing I hate.
Anasema, repent or else I will come to you quickly and I will fight against them with the sword of my mouth. Mungu anasema hapendi na hawa wa Nikolai, hawa wanaolikejeli neno la Bwana, Mungu hapendi. Ukipata mtu anawakejeli watu wa Mungu, achana na yeye. Na verse 17 anasema, he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I will give some of the hidden manna to eat, and I will give him a white stone, and on the stone a new name written, which no one knows except him who receives it. Mungu anasema ukishinda hii dhambi ya kuhusika na makuhani wasio wa kiungu, Bwana atakutendea jambo ambalo watu wengine hata hawatalielewa, lakini Mungu mwenyewe atakupea jina. Wewe ukililiona, anasema utasema hakika Mungu amenipa jina. Na neno la pili ujue, anasema atapeana mana, na haya mana ni dawa ya kutoka mbinguni, sababu huu ni mkate uliotengenezwa kutoka mbinguni. Na ukiruka mpaka mstari wa 20 unaona kuna kuhani mwingine anaitwa Jezebel. Verse 20 anasema, nevertheless I have a few things. Hili ni kanisa la Thyatira. Anasema, I have a few things against you because you allow that woman Jezebel, who calls herself a prophetess, to teach and seduce my servants to commit sexual immorality and eat things sacrificed to idols. Ona maneno haya yanajitokeza tena, kumaanisha ukuhani usiosimama na Mungu husababisha watu waanze kuabudu miungu mingine, husababisha watu waingie katika dhambi ya usherati. Kwa hivyo kuhani asiyemtumikia Mungu, mambo haya ni kawaida kwake. Anasema ana seduce servants of God, ana seduce, anataka aingize watu wa Mungu katika dhambi, anachochea watu washikamane na dhambi. Kwa hivyo ni maneno haya nilipenda ujue usiku wa leo. Ukuhani unaousikiliza unaelezea mambo mengi sana kuhusu maisha yako, unaelezea habari nyingi sana kuhusu kule unakoenda. Nikiona ukuhani unaousikiliza katika maisha yako, katika moyo wako, ninaweza kujua ni wapi unaelekea. Nikiona mambo unayoyafanya, ninaweza elewa hili ni jambo limetokana wapi na huyu anaenda wapi. Kama umetoka kwa Kristo bali unamtambua Kristo na unamtangaza Kristo, nitajua pia unaelekea wapi. Nimewataja Balaam, nimesema Nicolaitans na nimesema na Jezebel. Usidhanie ni hawa wa Biblia tu, lakini kuna watu katika familia zetu wangependa kuendelesha vitu za kuabudu miungu mingine, wangependa kuendelesha vitu za kumwabudu shetani, wangependa kuendelesha usherati katika familia. Wanasema lazima mwanamke ambaye bwanake amekufa ni lazima achukuliwe na ndugu ya bwanake kulingana na mila. Wanasema mtu akifiwa na bwana lazima wafanye hivi na hivi na hivi ndipo akaweze kukua huru. Ukiangalia mafundisho ya aina hiyo, unaanza kujua kuna mahali yanatoka na kuna mtu aliwafundisha. Ukiwauliza ni nani alikwambia, watakwambia ni kutoka kwa wazee wa kitambo walikuwa wanafanya. Kumbe kina Balaamu waliingia katika nchi yetu kitambo. Kumbe kina Balaki waliingia katika mji wetu kutenda uovu na kusababisha mabaya yakaweze kuendelea. Kwa hivyo ningependa ujue pale mahali unapoishi vinavyokutendekea vingi vinafanyika kwa sababu ya ukuhani ambao unausimamia. Kama unainamia mambo kama haya, unainamia makaburi kuliko kumuinamia Mungu. Matanga yakifanyika wakizika, lazima uende huko, hata kama ni jirani ya shangazi, unaiacha ibada, unaenda katika matanga. Unasema kuna jirani ya shangazi nilikuwa namjua sana, huyo mtu alikuwa ananiona nikipita, nilikuwa namuona pale. Unaenda matanga, unaiacha ibada. Kama kuna vitu za aina hiyo zinaweza kukusababisha, wengine hata ni mahali pa kazi, wengine ni biashara yao, unaona wamekopi kwa wengine, wanasema ni Jumapili saa ya ibada, lakini hawa wanafanya. Ningependa ujue ukuhani ulio juu yao ni tofauti sana na kile ninachokizungumza hapa. Kama unamtaka Mungu na nguvu yake, lazima uangalie ni nani ambaye anakuongoza katika mambo ya roho. Hauingii tu mahali popote.
Na Biblia inasema zipimeni kwanza hizo roho, kwa sababu Mungu anatupea allowance. Ukikaa mahali utawajua watu, ukiona mambo wanayashikilia hayampendezi Mungu, achana nayo, toroka. Biblia inasema get out among them, run away from them. Anasema flee from among them. Hasa anayeshikilia ibada ya miungu mingine na kuinamia sanamu anafanya, Biblia inasema hawa Balaam alifanya wakakula chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa miungu mingine. Kuandaliwa miungu mingine ni for example, mtu anakufa. Wakati mtu amekufa, siku wanazika kesho, wanachinja. Kama ni mwanamke wachinje ng'ombe leo ya kike, hawawezi chinja ndume, wanasema ni ya kike, lazima tuchinje ya kike kwa sababu ni mwanamke. Kama hajawahi zaa, wanatafuta ng'ombe changa ya kike. Kama ni mwanaume wanatafuta ndume, wanasema tuchinje hii. Kama ni watu kukuja, wanakuja na vikapu wamebeba unga, na kama ni mwanaume wamebeba majogoo wameyabeba. Kumaanisha kuna itikadi fulani, kuna ibada umejifunza. Ni nani alikuonyesha ya kwamba wakati wanataka kuzika mama yako, nyinyi mkikuja, msichana wa kwanza hawezi tangulia kuingia kwa boma? Wanasema wa kwanza hajafika, ngojeni kwanza akuje. Wanasimama kwa gate, wanamsubiri mpaka mwingine afike ndipo akaweze kuingia. Ni mafundisho. Biblia inasema Yesu anakataa, anasema mumeyashikilia mafundisho ya Wanikolai, mumeyashikilia mafundisho ya Balaam, mumeshikilia mafundisho ya Jezebel, na haya mambo yanalete magonjwa katika maisha ya watu, kwa sababu Mungu alitaka wana wa Israeli wawe na afya njema. Biblia inasema there was none feeble among them, walikuwa buheri wa afya wote, walikuwa wamenawiri wote, lakini kwa sababu ya ibada ya Wamoabu wakaanza kudhoofika, wakaanza kulegea, wakaanza kupatwa na magonjwa, wakaanza kushikwa na saratani, magonjwa yaliyoua mwenye wanazika kwa sababu ya jinsi walivyofanya hiyo ibada, pia na yanaanza kuwapata, wanaanza kuumia kwa mambo ambayo yanatokana na miungu, na ile miungu ni mafundisho ya Balaam, ya mafundisho ya Wanikolai na mafundisho ya kina Jezebel ambaye amekaa na kufundisha wazee mambo. Unashangaa waliyatoa wapi? Walitoa wapi? Lazima mtu azikwe kichwa ikiangalia east. Lazima mtu azikwe upande wa sitting room, asiwekwe upande wa bedroom. Na ni nani aliwaambia lazima mtu azikwe mbele ya nyumba, hawezi zikwa kwa mandizi? Kuna mafundisho ya Kinikolai watu wameyashikilia, watu wameyakwamilia. Wengine akiingizwa kwa kaburi anataka kuzikwa. Kumbuka ni mzoga tu, ni kiwiliwili tu, nafsi haipo, si mtu tena, ni mchanga, unarudi kwa mchanga. Lakini wanasema tunafungua tai ndio asiweze kushindwa kwenda mbinguni. Wanasema mtoeni viatu, mtoeni viatu, wanafungua mpaka longi, wanasema msipofungua shati hataenda. Ni nani aliyekufundisha hiyo? Ni mafundisho ya Wanikolai, mafundisho ya Balaam, mafundisho ya Jezebel yameteka watu nyara. Mlivyofanya hivyo ilikaribisha kitu katika boma. Ndio sababu vinapiga nduru kwenye kaburi, ndio sababu vinatembea kwa nyumba usiku, ndio sababu mapaka hazikomi kulia kwa boma, ndio sababu vitu za ajabu zinafanyika. Mtoto anateleza tu anavunjika mguu mara tatu, anateleza kidogo unasikia mkono umekatika, kitu kidogo unasikia anastahili kukatwa mkono, anastahili kufanyiwa operation. Mama hata hakustahili kwenda operation, ana afya njema, anaweza kujifungua, lakini kwa sababu ya mafundisho ya Wanikolai yaliyo penetrate katika mioyo na nafsi za watu, wanayatimiliza na inaleta kuwa mitego katika maisha yao. Na hili ndio Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi hiyo msiabudu jinsi watu wa nchi hiyo wanapoabudu, kwa sababu mkilifanya hivyo hiyo miungu yao itakuwa mitego kwenyu, itawashika katika kanuni zao na mtaanza kuteseka, na magonjwa yakaanza kuwafuata na mateso yakaanza kuwapata kwa sababu ya vile walivyofanya. Lakini ningekwambia usiku wa leo, neno linasema yule atakayeshinda Kunayo mana imefichika mbinguni. Hiyo mana ni dawa katika maisha yako. Hiyo mana ni mkate umepikwa kwenye jikoni ya mbinguni. Mungu ameuhifadhi kwa ajili ya wale watakaotubu na kuachana na mambo ya aina hii, kusudi Yesu akaweze kuwapokea, na akiwapokea anawapatia jina jipya. Ninasema jina lako limebadilika usiku wa leo unapoachana na ibada za aina hiyo na useme nataka kumfuata Mungu. Unaacha kuweka cypress kwa masikio, unasema sitapanguza na matawi kwenye uso wangu, unasema sio lazima nifanye hivi, unasema sio lazima nikate kichwa ya kuku nizike kwenye mlango, unasema sio lazima nioge madawa yao. Ukaachana navyo, ukaachana na mafundisho ya Balaam, ukaachana na mafundisho ya Wanikolai, ukaachana na mafundisho ya Jezebel na ukaamua kumfuata Bwana Yesu. Anasema kunayo mana, kunayo mana imefichika, na anasema atakupea jina jipya. Ningependa utambue kama kuna kuhani karibu nawe anakupotoza, tafuta mbinu ya kuhepa, achana naye, ukatengwe naye. Biblia inasema nawe utakuwa mwana wa Mungu na Mungu atakukaribisha. Yesu atakuwa ni baba kwako, atakutetea katika maisha haya. Ningependa ujue hivyo. Ukuhani wetu ni ukuhani ambao umetoka kwa anga ya juu, na it is na ni wa kimbingu, kwa sababu First Peter chapter 2 verse 9 inasema but you are a chosen generation. You ni kina nani? You ni wale waliokataa mafundisho ya kipepo yanayoambatana na ukuhani wa kipepo. Wengine wanakubali Mungu yuko, lakini hawakubali Yesu yuko. Wanakubali Mungu yuko, lakini wanasema hakuna Roho Mtakatifu. Mafundisho ambayo hayaambatani na neno la Bwana, kwa sababu tunamjua Mungu ni mmoja, lakini anaishi katika utatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na amekuja kama mwana kudhihirika hapa, akatufia dhambi zetu na akarejea baada ya kupaa mbinguni, akarejea siku ya Pentekote kama Roho Mtakatifu, na amekuja akanijaza mimi. Kwa hivyo nikiwa hapa, I am speaking from the influence of the Holy Spirit, na nena nikishawishiwa na Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndiye Mungu. Mungu aliye mbinguni ndiye Mungu anayekaa ndani yangu, naye anasema you are a chosen generation, anasema you are a royal priesthood, anasema you are a holy nation, anasema his own people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Mungu anatuita kutoka kwa giza, kwa sababu ukuhani usioambatana na neno la Bwana unatuweka misingi yetu katika giza, na mateso yanaanza kutufuata, na tabu zinaanza kutuandama, na magonjwa yanaanza kukuandama. Kuna vingine viliingia tu wakati ulipokifanya chenye uliambiwa ufanye. Siku ulienda kwa mganga ndio hiyo tabu ilianza. Siku ulienda kwa mganga ndio siku mume wako alifutwa kazi, kwa sababu hayo mafundisho yao yana madhara yake. Lakini ukimkubali Bwana, anasema kunayo mana imefichika, na hiyo mana ndiyo itakayoleta uzima katika maisha yako. Ningependa nikunenee jioni ya leo ya kwamba mkubali Yesu, ukaachane na miungu mingine, achana na ibada zingine, ukafuate Yesu Kristo akaweze kuleta badiliko katika maisha yako. Iwapo kunayo magonjwa yalikushika sababu ya kile ulikitenda, jioni ya leo tunatubu na Yesu anaenda kukuokoa. Mungu anaenda kusafisha maisha yako na damu yake na mana yake. Usiku wa leo utaota umeketi kwa meza na malaika na unakula pamoja na wao, kwa sababu anasema ashindaye atapewa mana iliyofichika. Kuna kilichofichika Mungu alikuandalia, kuna kile Mungu alipanga kwa ajili yako, kuna kile Mungu angependa uwe, lakini adui amekikamata kwa sababu ya nguvu ya ukuhani ulio juu yako. Lakini leo ukiingia chini ya mavuli ya Yesu Kristo ambaye is the high priest, anaenda kubadilisha maisha yako, anaenda kutenda kitu kipya katika maisha yako. Usiku wa leo ningependa kuomba pamoja nawe. Kuna mengi umeyapitia, kuna vingi vimefanyika, mateso yamekufuata, kazi haisimami, biashara haisimami, unachokifanya kinaisha. Ni sababu ya makuhani Tamka juu yako, nimekuja kama kuhani ninene juu yako tena. Nataka kukanusha walichokifanya, nataka kubadilisha walichokitenda, nataka kugeuza walichokiweka. Ningependa uamini pamoja nami. Kama kunalo limekushika sababu ya kile ulifanya, wakakudanganya ukachanja mwili na mateso ikaingia, usiku wa leo tunabadilisha. Amini Bwana pale ulipo, as I'm going to pray with you. Ningependa niombe na wewe. Kama walikwambia ukachanja, wekelea mkono, kuna pepo iliingia inaenda kutoka kwa jina la Yesu. Unasikianga pakiuma ni kama kitu kinatembea hapo, shika, weka mkono, kuna kitu kinatoka, kuna nyoka inatoka kwa tumbo, kuna vitu vinaachilia maisha yako, kuna miguu inafunguliwa, nyororo zinakatika kwa sababu mafundisho ya Wanikolai umeacha, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu na kuinua, kwa maana wewe ni mfalme, hakuna mwingine kama wewe. Ninakuita kwa ajili ya mama ameamini, nakuita kwa ajili ya kijana ameamini. Adui amemtesa siku nyingi, lakini leo ninaamrisha adui, wachilia, wachilia mikono yake, wachilia miguu yake ikaweze kutembea, wachilia miguu yake iende university, wachilia mikono yake ifanye biashara, wachilia mwili, magonjwa toka katika jina la Yesu. Ninaharibu uweza uliotoka kwa kikuhani wa kipepo, ninavibomoa vyote, viachilie katika jina la Yesu. Mungu amekufungua, upone, uwe huru na uwe mzima kabisa. Yesu ametenda kitu katika maisha yako. Ningependa niombe na wale wanaokoka usiku wa leo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako jinsi nilivyo. Ninajua mimi nilizaliwa katika dhambi, lakini usiku wa leo ninaachana na dhambi, ninakufuata Yesu. Nataka nikufuate, nikutumikie. Nakiri na kinywa changu, Yesu ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo naokoka na kuamini. Umeokoka, enda kanisani mahali watu wanamwabudu Mungu, kuwa chini ya ukuhani unaomwabudu Mungu wa kweli, na hiyo itakuwa foundation kubwa katika maisha yako. Kumbuka mimi naitwa Pastor Jack Espisu. Siku ya Jumapili tulianzisha huduma pale Luanda. Kwa hivyo walio Luanda mnayo tunuku, mnaweza karibia kanisani petu pale karibu ya nyuma ya Old Equity, lakini unafuata barabara ya kwende Panga karibu 10 meters kutoka kwa main road kwa lami. Ukiteremka kidogo unaingia on your left, utaona tu mahali ibada inafanyikia. Yesu ametutunuku hapo. Karibu siku ya Jumapili ukaweze kushiriki nasi na Mungu atakubariki. Hii Jumapili niliwaona waliosema, nilisikia kutoka kwa redio, na ndio sababu niko hapa. Na wewe pia ukunalo hitaji, ungependa tuendelee kuomba pamoja, I welcome you in Jesus name. Unaweza pia, kwa sababu ya jioni ya leo tunanena mambo ya ukuhani, unasema nataka nitoe dhabihu kwa ajili ya kazi inaendelea. Unaweza tuma pia kuendelesha programu hii isiweze kukoma. Katika nambari yetu ni 0792 7286 72. Unasema nataka kutoa sadaka sababu niliulizwa na wengine. Toa 0792 7286 72. Kumbuka kila wakati Yesu anaweza. Ni Pastor Jack Espisu. Ubarikiwe, Mungu akutende wema usiku wa leo. Amen.
Sweet Jesus, you're the wind beneath my wings. Sweet